Karibu tena, unaendelea kutazama SemaNaCitizen. Tunajadili masuala ya ufisadi, ugatuzi na vile vile masuala ya kuhusu vijana. Kwa hivi sasa bado tunazamia swala la ufisadi. Brian Mutie, kabla tuende mapumzikoni, tumezungumza mengi tu, lakini nilikuwa nataka nikuulize, Rais Uhuru Kenyatta alikuwa ni mtu ambaye hivi sasa muhula wake wa mwisho alikuwa anataka aache
Ile legacy nzuri.
kitu anachoita legacy ama aache kitu ambacho alifanya kizuri, lakini kila anapojaribu kusonga hatua mbele, ufisadi bado unamng'atua kwa nyuma, unamshika mkia, unamshika sehemu fulani na hawezi kuachana nao kabisa. Je, mustakabali wake hatimaye utakuwa ni upi punde tu atakapokuwa anaondoka mamlakani? Maanake lazima itakumbukwa kwamba serikali ya Jubilee, tupende tusipende, ilitajwa sana ama ilizongwa sana na masuala ya ufisadi.
Ilituachia nini? Iliyo fisadi zaidi. Swali zuri hilo Bwana Nimrod. Na niseme kwamba Bwana Uhuru Kenyatta kwa sasa akiwa rais aliye mamlakani ndiye rais ambaye ana bahati kubwa sana. Manake katika historia yetu ya taifa yeye ndiye yuonekana kama rais ambaye amemweka yule mpinzani wake mkali kabisa kwenye koti lake ama kwa karibu sana. Na ukiwa umeshamweka ule mpinzani wako mkali kwa karibu, huwa kazi yako kuwa rahisi sana. Manake unapata kwamba unayo nafasi ya kutekeleza yale majukumu ama maazimio unayotaka kama taifa, na bila kutatizwa na chochote pale. Manake ukiangalia pale siku za awali ni kwamba angesema kwamba siwezi fanya hivi sababu kila siku tuko katika ile hali ya elections mode. Kwa hivyo hana nafasi ya kupanga kazi yake vizuri na kuendeleza yale matazimio yake ambayo anataka kuyaweka kama rais. Na kwa sasa anafaa kuwa sasa mtu ambaye anaweka mguu wake wa kulia mbele kwa urahisi sana na kwa kasi, kwa sababu ukiangalia vile anavyopanga serikali yake, akiwa na ile blessings ama akiwa anapigwa ile support na Bwana Raila, utapata kwamba anafaa kuwa amepiga hatua kubwa sana mbele. Kwanza unapata kwamba kuna hii swala la ufisadi tunalozungumzia Bwana Nimrod. Ikiwa baba anampiga ile inaitwa jeki kupigana na wale ambao wote wanatazamiwa kuwa walihusika na mambo ya ufisadi, hapo angekuwa yeye mwenyewe anawanyorosha kwa kasi sana. Hata ikiwa ni kusambaratisha chama chake na serikali isimame, hiyo ni njia pia anaweza itumia.
Anaweza kuitumia
Sababu kwa nini nikuweke kama rafiki yangu wa karibu ikiwa wewe mwenyewe ndio wani hujumu kutekeleza yale maazimio ninayo kama kiongozi wa taifa. Kwa hivyo huo ni mtazamo mmoja kwangu mimi wa maana sana. Lakini pia niseme kwamba nimesikia uvumi hapa za maneno ya Kirinyaga Road Construction wakisema kwamba zile kampuni za hapa nchini ndizo fisadi kuliko zile za kimataifa. Lakini tuseme kwamba kwa wakati huu ni wakati ambao tunasema ni wakati wa utandawazi. Utandawazi kwa Kiswahili, kwa Kizungu niseme ni globalization, ambapo nchi inayo nafasi ya kufanya kazi na nchi zingine na mataifa mengine, sababu tumekuwa ile global village.
kufanya kazi na mataifa, lakini inaonekana tuwapa lugha ya ufisadi. Maana tukienda kufanya
Hatuwapi lugha ya ufisadi.
Wakifika tuwawafunza.
mkataba tunakuja kuambia kwamba oya jamaa, tuwapa hii, lakini na nyinyi pia mtukune mgongo kiasi fulani.
Mfanye hivi. Tuseme kwa kwanza ufisadi uanzishwe na mwenye kupeana. Mwenye kupewa huenda hata kataa sana. Manake mimi ukija uniambie Brian, Joy aniambie Brian, hapa nina kitu kidogo na mimi nisikie pale nimefinyiwa wenyewe nitachukua, hata kama nitasema kwamba mazoea ndiyo hayo hayo.
Utachukua. Sasa mazoea yatakuwa ni yale kwamba unachukua hata ambayo haistahili kuwa ile uliopewa unanyakua sasa.
Ndio. Unanyakua. Kwa hivyo zile tabia mbaya ni sisi wenyewe tunazianzilisha kama taifa.
Unanyakua. Naam. Umezungumzia legacy, lakini wakili Joy Mdivo, hivi vitu viwili vikuu ambavyo Rais Uhuru Kenyatta ametaka kukumbukwa navyo vyaonekana vinamponza zaidi. Maana handshake sasa hivi imeleta pakubwa kusambaratika kwa uhusiano wake na naibu wake na pamoja na wale ambao viongozi wanaotoka mkoa wa Bonde la Ufa. Ufisadi vile vile ambao anataka kupigana nao kila kukicha unaonekana pia kuleta tofauti ndani ya chama. Unaposikia viongozi kama kina Oscar Sudi wanaposema kwamba sisi si waizi peke yetu, tunawajua pia nyinyi ni waizi wakubwa. Sasa atakumbukwa kwa kitu gani ikiwa handshake ameileta lakini inaleta mtafaruku ndani ya chama? Ikiwa ufisadi kweli kila mtu anaungama kwamba hata wale ambao wanachangia ufisadi wanakwambia ndio lazima tupambane na ufisadi, lakini vyote vyaonekana kumshinda. Sasa atakumbukwa kwa kitu gani?
Wajua Rais Kenyatta, kitu kimoja ambacho I think hata sisi si peke yetu, wachanganuzi wengi wamesema Big Four agenda ni kitu kizuri. Ukiandika kwa karatasi, ukisema, ukiambia watu, ukiweka presentation, ni kitu ambacho watu kinasisimua na ukiangalia ni kitu ambacho kinavutia watu, lakini hapo ndipo shida ilipo, kwa sababu tukiwa na ajenda kubwa sana, ina maana basi itahitaji rasilimali nyingi.
Chafurahisha sana, chavutia macho.
Rasilimali nyingi ni tutafute, ndio maana lazima tutatafuta loan, tutatafuta nani, fedha zitatoka wapi ndio tufanye hii vitu.
Nafasi kwa ufisadi
Na tumejaribu kusema punguza, chagua moja au mawili, kitu kimoja ambacho I mean, Kibaki alichagua tu barabara, barabara tu,
waandamane nacho
Kimbia nazo.
na hiyo mengine wachana nayo.
na pengine elimu, Lakini pengine elimu alianza nayo
Pengine elimu bure ama elimu ya bure.
Handshake ilileta amani Kenya. Tulikuwa tumefika mahali ambapo Wakenya tulikuwa tuko mahali pabaya, na tunamshukuru kwa kuleta building bridges, maana imeleta angalau kunyamaza. Lakini katika kuleta building bridges, ukisambaratisha chama, basi ile vehicle ilikuwa ikupatie hiyo legacy yako, sasa wewe ni kama umeitwa pumzi mwenyewe. Kwa hivyo mimi ningekuwa Rais Kenyatta, ningetafuta mbinu ya kushikilia chama, mbinu ya kumtafuta naibu wangu nimweke karibu, kwa sababu Raila ndio anakusaidia kudumisha amani, lakini Raila hata kusaidia kwa kujenga legacy. Wa kukujengea legacy ni huyu huyu mwandani wako. Na kisha lazima tukumbuke kwamba Jubilee kama chama bado linataka kuwa katika kuwa chama tawala 2022.
uongozini na miaka mingi zaidi.
Ukibomoa saa hii, ina maana kwamba moja ya legacy yako itakuwa kusambaratisha chama tawala. Na hilo ni jambo ambalo mpaka leo KANU bado linapambana nalo. Kwa hivyo ningekuwa Rais Kenyatta, ningeangalia niseme okay, haya sasa turudi drawing board. Unaona kama vile wamefanya na laptops. Sasa ingine unafika mahali unakubali ushindi, unasema haya, Big Four ameleta kisirani, kwa sababu hizi project zote tungezifanya ku downsize. Iwe tuna hela ngapi? Tuna hela hii. Haya, hiyo hela inaweza kutupatia nini? Bwawa moja. Haya, tufanye moja. Next year tufanye nyingine. Hatungekuwa tukisikia hizi stories za ufisadi. Lakini kwa kuleta fedha nyingi kutoka nje, zikifika Kenya, nafika mahali ambapo wafisadi sasa nao vile umesema wanaketi tu hivi wanapanga, hata wangoji mtu amwambie nina kitu kidogo, anasema mimi nataka kitu kikubwa ndio waanze kufanya kazi Kenya.
Na si ati hatujajaribu, tumejaribu, tunazo taasisi, tumetumia hata mifumo IFMIS kwa mfano, kujaribu kukabiliana na ufisadi, kuziba pengo ama mwanya ambapo watu pengine wangepora mali. Taasisi zipo za kukabiliana na ufisadi, lakini zote zaonekana kulemewa. Sasa tumwangalie nani, tumtegemee nani? Je, mtu wa kutoka nje sawa na tulivyomtegemea marehemu Kofi Annan wakati tukiwa na tanda beleo la kisiasa, tumwangalie nani? Maana hapa nchini inaonekana kwamba hakuna jawabu.
Kwangu mimi naangalia kwamba taasisi za serikali za umma tangu zamani zimeundwa katika misingi ya kisiasa. Hizo taasisi kama EACC, DCI, wakati zamani zilikuwa zinaitwa Special Branch Police, polisi hizi za na Kaparo zote zilikuwa zimeundwa ili kuchunga wale waliomo kwenye chama kinachoongoza.
DPP.
Viliundwa kama silaha za kuadhibu walio kwenye upinzani, hivi kwamba ndio watu ng'ang'ana kung'ang'ania chama cha uongozi, hivi kwamba Omari akichaguliwa kwa tikiti ya chama cha Jubilee, yeye ana insurance ya miaka 5. Watu wa EACC hawawezi fika pale, watu kama hao hawawezi fika pale.
Hawezi fika pale.
Uhuru Kenyatta amebadilisha na amesema kwamba sasa hizi vyombo vya serikali vitagonga pande huu, vigonge pande huu. Ukiangalia wakati ambapo katiba ilisema kwamba vetting lazima ifanywe kwa polisi, nini ilifanyika mpaka wa leo? Leo nimeona waziri wa fedha ameitwa kwenda kuwa vetted DCI.
Anahojiwa.
Nani amevet DCI? Walikataa. Polisi walikataa, na mpaka wa leo hatujawahi vet polisi. Wao wamejifanya wanaveti watu.
Kwa hivyo wale pengine wanamhoji Rotich sasa ni wandani wa serikali, kwa hivyo
Kwa hivyo ndio maana nauliza kwamba, ndio nakwambia wale wanaojifanya eti wao ndio wao ni pamba nyeupe, ni maswala mazito ambayo wakichunguzwa hawatasema. Swala la tatu ambalo nakwambia Nimrod, ukweli ni kwamba saizi Uhuru Kenyatta ametishia kila mtu mfanyikazi wa serikali, awe ni mahakamani, majaji waliokuwa wanajua hawataikamatwa washaanza kukamatwa. Wale ambao ni wabunge waliojua ni wa Jubilee hawatawahi kamatwa wameanza kukamatwa. Wale mawaziri, kuita waziri wa fedha kwenda kwa DCI kisiasa sio jambo rahisi.
jambo rahisi.
Administratively linaonekana ni kitu rahisi. Wakati mmoja EACC walijaribu kumuita Raila Odinga aje kule kuandikisha statement. Ilikuwa vita, jambo kubwa.
Ilikuwa jambo kubwa la kisiasa.
Kwa hivyo Joy amesema kwamba Rais Uhuru Kenyatta ni kwamba aidha hajafahamishwa kwamba taifa la Kenya ni taifa la kisiasa. Chochote kinaangaliwa katika macho ya kisiasa. Hivi kwamba kama Jubilee imesambaratika,
Naam.
Je, swali nauliza, nimeuliza mtie pale, kati ya William Ruto na Raila Odinga, nani anaweza leta pigo kubwa kwa uongozi wa Rais Uhuru Kenyatta baina ya wale wawili? Raila Odinga amepoteza ile nguvu alikuwa nazo baada ya kuingia Jubilee. William Ruto bado ana zile nguvu alizokuwa nazo, na zile cheche ulizoziona zikitoka kwa kina Sudi ni watu ambao sasa wamefika wakisema hata sisi tunaweza iharibu hii nyumba kama Samson, tuianguze zote twende nyumbani.
Alizonazo tumetosheka Mukita, bila shaka. Na, bila shaka kwa kumfuta kazi waziri Echesa, Rashid Echesa, kuna maana gani hasa ikizingatiwa kwamba hajaambiwa kosa lake, hatujaambiwa hati yake, angalau ingewekwa hadharani tujue kwamba ndio ni mmoja kati ya watu ambao wametajwa kuhusiana na masuala ya ufisadi ama jambo fulani, ama hata hakuwajibika kazini jambo fulani.
Hajaambiwa kosa. Naam, naam, naam. Kuwajibika kazi yake.
Sasa kumfuta kazi tu ghafla bin vu unamaanisha
Ni maoni yangu tu kwamba huenda zile si unyonge, sidhani kama ni unyonge, maanake ametenda kazi kwa muda fulani, na ingekuwa ni unyonge
je, ni unyonge?
Ilikuwa mwaka mmoja.
ungekuwa umeonekana kutoka kwa mapema. Lakini tuseme kwamba huenda lile kosa bwana Echesa alihusika nalo. Unajua mimi bwana Nimrod husema kwamba rais akiwa mahali aliko sasa, akitaka kujua zile jumbe zako umetuma fupi ama SMS zako ama zile simu umepiga sasa, yeye anayo nafasi ya kuwekewa kwa meza na kuzichambua na kujua kwamba huyu mtu ninaye hapa, yeye ni mtu wa aina hii.
Kujua.
Na huenda lile kosa alihusika, rais analijua yeye mwenyewe, na mimi niko na hakika kwamba analijua, ni vile tu hawezi kulitoa pale hadharani, kwa huenda labda lina madhara yake.
Tujaribu kuwafahamisha watazamaji kwamba kwa mfano ameondolewa kwa sababu ya masuala ya kiufisadi.
Naam.
Mbona moja, hajachunguzwa; pili, hayuko mahakamani; tatu, hajasukumwa gerezani.
Naam.
Maanake ahadi ya Rais Uhuru Kenyatta ilikuwa kwamba kuanzia sasa, wiki iliyopita akizungumza na viongozi mahakamani, nafikiri pengine mliweza kushuhudia kwamba kuanzia sasa nitakabiliana na kila mmoja.
Naam.
Kwa nini hilo halijafanyika?
Huenda bwana rais pia aliona utendakazi wake ni mbaya sana, akaona huyu labda akiendelea kutumikia kwenye serikali yangu hataweza kufikia yale maazimio ambayo yako pale kwenye maazimio yetu kama taifa na kama serikali yake ya Uhuru Kenyatta. Kwa hivyo rais anao nafasi ama ana uwezo wa kufuta ama kuajiri kazi pasipo sababu. Hata sasa tukiwa hapo waweza sikia simu imepigwa, Omari umechaguliwa kama rais ama Attorney General kwa mfano.
Lakini sio serikali ambayo imebuniwa kwa mtazamo kwamba ni vyama vimeungana, kwa hivyo hata wale mawaziri wanachaguliwa kutokana na wewe unaleta wangapi, mimi naleta wangapi.
Kwa mtazamo ni vyama viwili ambavyo
Kwa hivyo si uteuzi tu uliofanywa kwamba naam,
lakini ukiangalia Magoha, ndio uangalie hata Magoha alipopelekwa pale akachukua ile nafasi ya Amina. Sidhani kama pale ni siasa zilichezwa ama ni kubalance ile siasa. Manake sidhani kama Magoha anatoka upande wa DP, vile Echesa alikuwa ametoka kule upande wa nini wa DP.
naibu, naam.
Kwa hivyo ukaona kwamba bado mimi sikuridhika na hilo tukio, manake kwa mtazamo wangu ningesema kwamba tulikuwa tunatarajia makubwa sana kwa kutoka kwa rais, aswa kufanya ile inaitwa comprehensive reshufflement.
Mwanzo kama kwa wengine wengi nafikiri mwanzo wanatazamia kwamba ingekuwa bora kama unakabiliana na ufisadi angewaandaa mawaziri wengine kwanza
Naam. Mawaziri wengine ndio hivyo
Yeah,
kabla hata
nikasema, na
kuna wale ambao ni maarufu.
bwana Echesa, kama ni masuala ya ufisadi.
ukumbuke pale kama ni masuala ya ufisadi, manake pale mbeleni hapo awali wiki nzima kabla afanye amwachishe kazi ya Echesa, magazeti yote huku zilikuwa zinaangazia mawaziri fulani ambao wako karibu kufutwa kazi ama rais huenda akaachisha kazi.
Naam, naam. Naam. Naam.
La, kwa hivyo kabla Echesa achishwe kazi tulikuwa tunanuia hata sisi tutaona wengine pia wakifuata pia bwana Echesa, lakini hayakufanyika.
Vile vile wakifuata.
Lakini niseme kwamba baada ya bwana Raila kuingia kwenye serikali sasa, mimi sitashangaa kuona kwamba huenda cabinet yote itakuwa imesambaratishwa ama itaachishwa kazi na nyuso nyingine nyeupe ziweze kuwekwa pale.
Lakini
Jana kuna wengine walikuwa na ucheshi kidogo, manake waziri wa kilimo alikwenda ofisini kwake
naam.
Bwana Raila Odinga. Sasa kwa taswira ama mtazamo wa kisiasa, je, hawa mawaziri wengine wako chini ya Bwana Raila Odinga ama kwa kimombo wanasema do they report?
Au ni kujaribu, no, ni
Do they report to
Je, wana
kutafuta
the
wajibu wote?
kujitetea.
Wana wajibu wote kwenda kuzungumza naye, hata kama ni masuala ya miwa ambao sehemu ya Nyanza kwa ukubwa ndio inazalisha miwa na
Umeona, wajua no, wajua
Inazalisha.
kadhalika. Je,
Nimrod, mtoto akipatwa na tabu, unatafuta utaenda kujitetea kwa nani? Ukiona ukisimama nyuma ya mama, baba hata kuchapa kiboko sana. Kwangu mimi naona watu wanatafuta watajificha wapi, wataegemea kwa nani?
wengine hata siku hizi wanamwimbia Raila Odinga happy
Ni kutafuta
Na
birthday.
kujihifadhi. Ni kutafuta kujihifadhi.
ukumbuke Echesa kwanza alimwambia baba kama yeye ndiye Appointing authority
Naam, aje
Njoo
amfute kazi.
amfute kazi.
nifute, haya shafutwa.
Sasa basi ishafanyika,
Kazi ishafanyika.
Kisha
basi ajitafutia kesi yeye mwenyewe.
Sawa basi, tugeukie masala yake haya.
Ningechangia tu neno moja.
Kama nilivyotangulia kusema ni kwamba yaonekana hili neno ufisadi litakuwa katika, yani ukiota ni ufisadi, ukiamka breakfast lazima uambie mkatie ndizi na
salamu ni vipi mfisadi?
Na ufisadi katikati.
ufisadi kidogo. Tugeukie masuala ya ugatuzi, maanake pia kule ndani kumezongwa na masuala ya ufisadi, lakini pengine tujadili sasa miaka 6 baadaye, miaka karibu 7, ugatuzi umetufikisha wapi? Lakini pia kwa mapana na marefu tuangalie hawa magavana, maanake imekuwa nafasi yao kubwa, na tusemezane ukweli. Leo mmoja wenu hapa angependa kuchaguliwa gavana, angependa yale makubwa yanayokuja na ugavana, nyumba kubwa, magari makubwa, walinzi, mambo mengi.
Naam.
Je, tunatajirisha magavana kupitia ugatuzi?
Tuanze wapi?
Mi wacha nianze kwa sababu
Maanake wengine walikuwa waalimu, pengine hawakuwa hata na nyumba za kibinafsi, walikuwa wanakodisha nyumba.
naam,
Hivi sasa wana majumba ni kana kwamba ni hoteli. Miaka 6 tu
wale ambao walikuwa magavana wa awamu ya kwanza naona ndio ambao walituchongea, tuseme tu ukweli, walipoanza kujipatia majina Your Excellency, wakafika mahali wake zao wamekuwa ma first lady, wakaanza kupeperusha mabendera, kujipatia ukubwa.
First Lady
Maana walichukua wakasema kama mtukufu rais yuko na jambo hili hili na hili, pia sisi katika serikali ya ugatuzi tutajipatia hivi hivi na
Ligatuzo
tunatawala mataifa yetu madogo.
hivi. Na kwa sababu sasa wameshajizoesha, wale ambao wamekuja katika awamu ya pili wameingia pale pale na wakaipeleka hata zaidi. Kitu ambacho kimefanya ni kwamba unapata kama juzi ilikuwa Tharaka Nithi nafikiri, akina mama walikereka sana na gavana wao mpaka wakaenda wakamvulia chupi zao chafu na wakamrushia, wakamwambia madharau unayotuonyesha ndio vile sisi tunakurudishia.
wakafua nguo.
Maana gavana amefika mahali sasa hata kama anaishi katikati ya watu amejiondoa, amejitenga nao. Tukiangalia
Anajifanya mfalme sasa hivi
Nairobi, gavana wetu hata haishi Nairobi, anaishi kaunti nyingine, lakini anaamua atatutawala tu huko na remote control, sisi ambao tuko Nairobi, lakini yeye mwenyewe hata haishi hapa.
vile apendavyo,
Kwa hivyo kuna mahali ambapo tumepoteza hiyo plot kama magavana, maanake tulikuwa tunataka wananchi wa kawaida waone serikali iko mbele yao, inawahudumia wao. Lakini sasa vile ugatuzi umekuwa kwa upande wa magavana, sasa tuseme tumeona kwamba magavana wengi wamekuwa kama manyapara wafalme, na mahali wameketi hata wale ambao wamewapeleka pale hawawezi kuwafikia, na ni jambo la kusikitisha sana, kwa sababu ndio unaona kwamba gavana anaweza kufanya kitu hata kumtoa mtu uhai, na si jambo kubwa.
na si jambo kubwa.